Kwa sababu unapomfahamu huyo mtu, unapojua features ambazo ziko kwake, zitakusaidia wewe kuenda katika maisha ya amani. Let me tell you something. Kufanikiwa hakuji tu. Kufanikiwa kunafata process ili uweze kufanikiwa. Ziko principles za kukuguide kuingia kwenye mafanikio. Ndio maana asilimia kubwa watu ambao waliofanikiwa ni wale ambao wameweza kuplace the right button. Sasa, ili na wewe uweze kufanikiwa kwenye ndoa yako, ili na wewe uweze kufanikiwa kwenye hayo mambo ambayo unayapitia, you have to press the right button. Ikiwa ina maana kwamba lazima umjue huyo mtu ambaye uko naye, lazima ujue asili yake ni nini. Kwa mfano, wanaume asili yao kubwa sana ni kuheshimiwa, sio kupendwa, ni kuheshimiwa. So mwanamke usiforce kwenye kumpenda mtu ukihisi kwamba utaweza kumfanya aweze kuishi na wewe, utaweza kumaintain that love. No. By nature wanaume wameumbwa kwetu sisi wanawake kutupenda, na by nature sisi tumeumbwa kuwaheshimu. Ukimheshimu mumeo naye atakuthamini, ukimheshimu mumeo naye atakupenda. By nature mwanaume hapendi kelele. Stop mdomo, punguza kuongea sana mama, binti. Ebu ishi kulingana na features zao, ebu ishi kulingana na zile characteristics zao. Tupunguze maneno, tupunguze midomo, tuwe humble, tusubmit kwao. Ndivyo tunavyoweza kwenda.